Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Karibu katika darasa nyingine, darasa yetu ya sarf. Darasa iliyopita tuliangalia aqsamu alkalimati fi lughati alarabia. Aqsamu tukasema ni mgawanyiko, alkalimati wa maneno, fi lughati alarabia, katika lugha ya Kiarabu. Tukaangalia katika darasa iliyopita kwamba lugha ya Kiarabu yamegawanyika maneno yake katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tunasema alfi'lu ni kitendo, na sehemu ya pili tukasema ni alismu kwa maana ya majina au jina, na sehemu ya tatu tukasema ni alharfu kwa maana ya herufi, ambako katika lugha nyepesi tunasema viunganishi, kama kwenye lugha ya Kiswahili kwa maana viunganishi, mfano maneno kwa, mfano maneno na na mengineyo. Kwa hivyo leo tunatazama maana ya kila mgawanyo mmoja unamaanisha nini. Kwa hivyo bila kupoteza muda, darasa leo tunaanza kuangalia alfi'lu, kigawanyo cha kwanza kinamaanisha nini au maana yake ni nini? Asema alfi'lu kwa maana ya kitendo. Alfi'lu kitendo, huwa ni, huwa nacho ni kullu lafdhin, ni kila lafdhi au ni kila tamko. Alfi'lu kitendo, huwa kullu lafdhin, nacho kullu lafdhin ni kila tamko. Huwa nacho ni kullu ni kila lafdhin, lafdhi au tamko, yadullu kinachoonyesha, yadullu kinachoonyesha au kuashiria, ala hadathin, juu ya nini? Ya tukio. Ala hadathin, juu ya tukio, munqataranan kilichofungamana, munqataranan kilichofungamana, bizamanin na wakati. Kwa hivyo tunaposema alfi'lu, alfi'lu maana yake huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadullu ala hadathin, kinachoonyesha, yadullu kinachoonyesha au kuashiria, ala hadathin, juu ya tukio, munqataranan kilichofungamana, munqataranan kilichofungamana, bizamanin na nini? Na wakati. Kwa hivyo unaposoma neno lolote, unapoona kwamba upo wakati umefungamana ndani yake, hicho tunasema ni nini? Ni kitendo. Mfano wa kitendo tuseme alienda. Alienda kwa Kiarabu tunasema dhahaba. Dhahaba, dhahaba kwa maana alienda. Hii ni wakati uliopita. Dhahaba, alienda, kwa maana ni kitendo ambacho ni katika wakati uliopita. Kwa hivyo alienda inaonyesha kabisa ali, li inatuonyesha kwamba huu bana ni wakati ambao umefanya nini? Umeshapita. Kwa hivyo ndo maana ya alfi'lu kwamba ni tamko lolote ambalo linaonyesha tukio lililofungamana na wakati. Kwa hivyo dhahaba, alienda katika wakati ambao uliopita. Tuseme anataka kwenda au wakati ujao, tutasema sayadhhabu. Sayadhhabu, sayadhhabu, sayadhhabu kwa maana ya nini? Ataenda. Sayadhhabu, ataenda. Tuseme kitendo kingine, kusikia. Kusikia kwa maana ya samia. Kwa hivyo wakati uliopita tutasema samia, alisikiliza. Samia, samia, alisikiliza, wakati ambao umefanya nini? Wakati uliopita. Kwa hivyo hivi ni baadhi tu ya vitendo ambavyo unaweza ukakaa ukajaribu kutafuta vitendo vingi ili kuweza kuvifanyia mazoezi. Kwa hivyo dhahaba, alienda wakati ambao uliopita. Sayadhhabu, ataenda wakati ambao ni ujao. Samia pia ni vile vile wakati ambao ulifanya nini? Umepita. Samia, alisikiliza. Kwa hivyo unaposoma tamko lolote likifungamana ndani yake na wakati, tambua kwamba hicho ni kitendo. Then mgawanyo wa pili ambao tumekuja soma, tuliuangalia darasa iliyopita, tukasema al-ismu.
Al-ismu. Al-ismu maana yake ni jina. Tukasema al-ismu maana yake ni jina. Jina ni nini? Tunasema huwa kullu lafdhin, huwa ni kila nacho ni, huwa nacho ni kullu lafdhin, ni kila tamko. Huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadulu, kinachoonyesha, ala dhatin, kinachoonyesha juu ya nini? Juu ya dhati au kitu, au maana, au kikawa kinaashiria maana fulani, au hadathin, au tukio fulani, ghaira, pasipo, muqtaranin, na mafungamano, bizamanin, ya wakati. Kwa hivyo al-ismu huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadulu ala dhatin, kinachoonyesha juu ya dhati ya kitu, au maana, au hadathin, au tukio, ghaira muqtaranan, pasipo na mafungamano, bizamanin, ya wakati. Kwa hivyo ukisoma neno lolote au tamko lolote ambalo halijafungamana na wakati wowote, hilo neno au hilo tamko tunasema ni jina. Tuangalie mfano. Mfano kitendo cha kusoma. Mfano wa kitendo cha kusoma tunaweza tukapata nomino inayoitwa kisomo. Kwa maana kisomo hiyo sio kitendo tena, hiyo imekuwa ni jina. Mfano tunasema alqiraatu, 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 ama sivyo alqiraatu kwa maana nini? Ya kisomo. Alqiraatu kwa maana ya kisomo. Nyingine alkitabu. Alkitabu, alkitabu maana yake ni nini? Ni kitabu. Kwa hivyo hakuna mafungamano yoyote yale. Almadrasatu nayo pia ni jina. Almadrasatu, almadrasatu nalo pia ni nini? Ni jina. Kwa maana hakuna mafungamano yoyote ya wakati iliyopo katika maneno hayo. Almadrasatu ni madrasa, alkitabu kwa maana ya kitabu, alqiraatu kwa maana nini? Ya kisomo. Kwa hivyo hakuna mafungamano yoyote yale ya nini? Ya wakati. Kwa hivyo maneno kama hayo yasiyokuwa na mafungamano yoyote yale na wakati wowote, aidha ni wakati uliopita au wakati uliopo, hilo tamko tunaita ni al-ismu. Kwa hivyo al-ismu huwa kullu lafdhi, ni kila tamko, yadullu ala dhatin, kinachoonyesha au kuashiria juu ya dhati ya kitu, au maana ya kitu, au hadathin, au tukio, ghaira muqtarani, pasipo na mafungamano, bizamanin, ya wakati. Mfano kitendo qaraa kwa maana ya kusoma, tukasema alqiraatu ni nini? Ni kisomo. Lakini alkitabu kitabu, almadrasatu ni madrasa. Lakini pia tunaweza tukasema Muhammadun. Muhammadun, Muhammad kwa maana ni nini? Pia ni jina Muhammadun, kwa maana halina mafungamano yote na nini? Na wakati. Lakini kigawanyo cha tatu tukasema alharfu ni herufi. Nikasema hii kwenye lugha ya Kiswahili twaita nini? Kiunganishi. Alharfu ni herufi. Maana yake ni nini? Tunasema huwa kullu lafdhin, nacho huwa nayo herufi, huwa nayo ni kullu lafdhin, ni kila tamko. Kullu lafdhin ni kila tamko, la yadullu, haionyeshi au haiashilii. La yadullu, haionyeshi au haiashilii, ala maanahu, juu ya maana yake. Ala maanahu, juu ya maana yake, kamilan, iliyo kamili au iliyokamilika. Ila isipokuwa, maa ghairihi, pamoja na maneno mengine. Ila isipokuwa, maa ghairihi, zinapoambatana pamoja na maneno mengine. Kwa hivyo alharfu tunasema huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, la yadullu ala maanahu, haionyeshi, la yadullu, haionyeshi, ala maanahu, juu ya maana yake, kamilan, kamili, illa isipokuwa, maa ghairihi, pamoja na maneno mengine. Kwa maana inapokuwa pamoja na maneno mengine ndiko unaweza ukapata maana yake. Mfano wa maneno hayo, kwa mfano tuangalie neno fi, ama sivyo? Fi linapokuwa lenyewe kwamba hauwezi ukajua maana ile iliyokusudiwa haswa kwamba fi imaanisha nini, lakini yanapokuwa Na maneno mengine unaweza ukajua kwa maana fi ni kitu gani. Tukitafsiri tu fi tunasema katika. Sasa huwezi ukajua katika nini, ama sivyo? Lakini inapokuwa sentensi kubwa, wana fi nari jahannam, katika moto wa jahannam, kwa maana watu wanaofanya maasi wao yaumul qiyama watakuwa katika moto wa jahannam. Fi nari jahannam, fi katika. Kwa hivyo ile ikisimama lenyewe kama lenyewe, maana yake huwezi kuielewa. Maneno mengine tuseme kama an, an kutoka, likiwa lenyewe kama lenyewe huwezi ukajua kwa maana an ina maana gani, ama sivyo? Kwa hivyo an kutoka, kutoka nini? Lakini ukikuta katika na maneno mengine an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, au na maneno mengine. Lakini pia mfano wa herufi pia tunasema ila, ama sivyo? Ila, ila kwa, au kuelekea kwa, ama sivyo? Mfano ukilikuta lenyewe kama leo utasema kwa au kwenda kwa, Kwa maana huwezi ukaelewa kwamba ni nini ambacho linamaanisha likiwa lenyewe kama lenyewe. Lakini ukikuta katika sentence, labda tuseme mfano wa sentence dhahaba Muhammadun ila almasjid, ama sivyo? Dhahaba Muhammadun ila almasjid. Ikiwa hivi sasa unaweza ukapata maana kwamba ila kuelekea kwa maana dhahaba alienda Muhammadun Muhammad ila almasjidi, kuelekea wapi? Kuelekea msikitini. Lakini likiwa lenyewe huwezi kuipata ile maana halisi. Kwa hivyo alharfu huwa kullu lafdhin la yadullu ala ma'nahu kamila illa ma'a ghairihi, ni kila tamko ambalo halionyeshi maana yake kamili isipokuwa yanapokuwa pamoja na maneno mengine. Mfano fi, an, ila, min, bi na maneno mengine. Kwa hivyo ili uweze kuelewa maana yake halisia ni inasimama au inaashiria nini? Mfano wa sentence dhahaba Muhammadun ila almasjidi, kwamba unajua wa ila kwamba inaonyesha ni kuelekea kwa. Kwa hivyo darasa hii ndicho tulichokuwa tumekusudia kwamba kuangalia tu aqsamu alkalimatu fi lughati alarabia, mgawanyiko wa maneno katika lugha ya Kiarabu, kwamba imegawanyika katika sehemu ya kwanza alfi'lu, kwa maana ya kitendo, ambako kitendo ni nini? Tumesema huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadullu ala hadathin, kinachoonyesha juu ya tukio, muqtaranan bizamani, kilichofungamana na wakati. Mfano dhahaba, alienda wakati uliopita. Sayadhhabu, ataenda wakati ujao. Samia, alisikiliza wakati uliofanya nini, uliopita. Lakini alismu kwa maana ya jina tukasema huwa kullu lafdhi, ni kila tamko, yadullu ala dhati, kinachoonyesha juu ya nini, juu ya dhati au kitu, au maana au maana au hadathin au tukio, ghaira muqtaranin, pasipo na mafungamano, bizamanin, ya wakati. Mfano alqiraatu, kisomo, alkitabu, kitabu, almadrasatu, madrasa, Muhammadun, Muhammad, yote ni nini? Ni jina. Lakini alharfu ndiyo hiyo ambayo tukasema huwa kullu lafdhi, ni kila tamko, la yadullu ala maanahu kamila, haionyeshi ile maana yake kamili, illa maa ghairihi, isipokuwa pamoja na maneno mengine. Yakiambatana na maneno mengine, basi ndiko utajua kwamba inamaanisha nini. Kwa hivyo mpaka hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.